Usisahau kusubscribe, like na comment.
Shilawadu siwataki kwa umbea kuhusiana na lile sakata ambalo juzi nilipiga stori na mzee baba Chege Chigunda kuhusiana na ngoma yake ya Wafo Wafo. Shilawadu si walisema kwamba eti stori iliyoimbwa mule ndani inamuhusu ndugu yetu Chege, eti tukio la kuzungukwa mbuyu dhidi ya aliyewahi kuwa shemela wetu liliwahi kumtokea kipindi hicho,
Ah, wafo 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 nakuona wafo. Ah, hey.
na aliyewahi kumfanyia tukio linalofanana na lililoimbwa la kuzungukana mbuyu alikuwa ni swaiba wake. Inasemekana lakini eti tunamjua MENEJA MANENO Chege alizungumza haya hapa.
Sulizifuma nani anachati na shemela wake Madam Nyashi enzi hizo.
Ah, cha habari hizo bwana, hamna habari kama hizo. Mimi sijui.
Sema ile ulimtaiti vibaya ile.
Ah, Sudi wewe, kwa hiyo bwana.
Shilawadu, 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 mmenitoa chambo. Mambo hayo. Alo, mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni fire mjomba.
Hello?
Halo mzee baba, mzee baba wa 4. Halo
Nakusikia mzee baba.
MENEJA MANENO, meneja maweds.
Uza. Niambie Bosongo.
Poa, wapi yo?
Hapa niko mitaa ya Kinondoni. Niambie Bosongo.
Poa. Sasa hivi unajisikiaje baada ya kuimbwa kwenye Wafo?
Sijapata uhakika kama ni mimi.
Ila wewe ndo una mzozo na Chege.
Lakini sikujua sasa kama amekusudia hilo, ndio maana nikasema kama kweli kaniimba sio vizuri, sio vizuri na hajafanya poa, itakiwa niambie.
Hivi mnaongea?
Huwa tunapiga story sasa, sijui ni ile story za kizushi. Unajua mtu anaweza kuwa anaongea na mtu anakuchekea alafu.
Entropical diagram of imputation of Litnegat of infrastructures and door and infrigirators. Sasa hii ni adrenaline ambayo inamsababishia binadamu kuwa na mbio zaidi wakati wa matatizo. Sasa ni jinsi gani inatugombanisha katika mahusiano yetu na kutufanya tuachane na wake zetu au wapenzi wetu? Ni pale mwanamke anapokuuliza tu, anapokuomba, "Baby, naomba unisaidie 100,000 niende saluni." Unajua kinachotokea ni hivi. Nilianza.
Kwa hiyo uteka akwambie kabisa MENEJA MANENO na kuimba kwenye wimbo, naomba ruksa yako.
Yaani kwa mujibu wa watu ambao wanakaa nao muda mwingi.
Unasema?
Nasema kwa mujibu wa watu wanaokaa nao muda mwingi, nahisi ndio wao wanamwambia hilo swala au yeye ndo nahisi anawaambia hilo swala, sasa sijajua.
Lakini je, si ilikuwa kampeni yenu moja?
Sisi tuko timu moja, tuko timu moja mpaka kesho.
Au baada ya ilipofu ndo atakuwa amekusamehe?
Bana ili bomu. Mimi sijui kikweli, hapo sijui kama ana kinyongo na mimi. Kama ana kinyongo na mimi atafute tu aongee au afanye anachofikiria yeye ili nafsi yake iridhike.
Sile kuna ile alokumwagia kinywaji.
Ya ile ni kawaida kunimwagia ile kawaida.
Uliumia?
Angekuta na mimi na akili mbovu pale tungechapana, mwisho wa siku ingekuwa sio CV nzuri.
Sasa Kalapina alikuwepo pale, angeingia upande upi sasa?
Sikumbuki kitu kama hicho alikuwepo.
Sasa Kalapina angeingia upande gani?
Alikuwepo.
Wa Chege au wako?
Bana, swali la kizushi bana. Hebu achana na maswali bwana. Ndugu yangu siwezi jua, lakini Kalapina mwanangu, Chege mwanangu, Madii mwanangu, yaani wote timu moja ni.
Julio mwanao.
Ya Julio Batalia mwanangu sana sana sana.
Hivi ile usiku ilikuwaje?
Ipi?
Siku ya tukio ile ya kumwagiana nani bapa?
Hivi naongea na nani hino? Naongea na nani kwanza? Maana nimesikia namba tu.
Ndugu yako Billnass hapa.
Binafsi utakuwa Ino. Kama sio Ino basi Sudi.
Hatari mzee baba.
Huyu Sudi. Bana, mimi kweli hao wanangu kama kanisa Chege bana sijui yeye mwenyewe, lakini vizuri zaidi ni kumuuliza na hivi kubalance story kama ni kweli kanimba.
Au sio eh?
Yeah.
Naye ili kubalance story, sababu unaweza kukumbuka tu kwa maneno ya watu ukasikia, lakini kama kweli kaniimba mimi anakosea, kama mshikaji anakosea.
Ukamzunguka mbuyu kwa Madam Nyashi.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwa Madam Nyashi, sio kwamba nilimzunguka Madam Nyashi. Alikuwa ni mtu ambaye kwenye kampani yetu tukikaa na yeye alikuwa anakuja, si shemeji, lakini mwisho wa siku akawa amesafiri. Sasa kuna zile utandawazi, posting, unapost hiki, mtu ana like picha, unafanya nini. Baadaye nadhani kulikuwa kuna hitilafu kati yao wao wenyewe na mahusiano yao. Kwa hiyo ina maana shem kama shem au madam akawa anaona sehemu nyingine ya kuwasiliana na watu ili awe kwenye faraja ni watu kama siku akani DM, mwisho wa siku tukawa tuna chati, akanitumia namba yake tukachati. Sasa baada ya kuzipata zile chatting, hakuna chatting mbaya of course. Sijui kuna chatting gani mbaya ambayo ilimpelekea yeye Chege kuhisi kama mimi namzunguka, lakini baadaye nikamwambia bwana, hebu jaribu kumuuliza shemeji vizuri. Sasa kwa yeye, kwa jinsi alivyopanic, sikutaka kujaji chochote, ila kiukweli yani mimi na Chege sina tatizo, labda yeye kama ana tatizo aniambie. Na ndio maana mara mwisho baada ya kugundua hilo nani, nikajaribu kumwambia bana, ndugu yangu, kama umehisi kuna tatizo lolote nisamehe kama mwanaume mwenzako. Sasa sijajua kama bado anajila ana kinyongo, na tukikutana tunaongea. Mara mwisho nadhani nimekutana na Chege wakati naenda kwa Mr. T kurekodi ngoma yangu mpya.
Wafo wafo wafo. Chao.
Haina noma, lakini kama kaniimba bana, mimi sio wa bwana.
Mambo hayo. Halo.
You heard?